An al-Imam Ja'far as-Sadiq, kutoka kwa Ja'far Sadiq radhiyallahu anhu, Sheikh anasema wahashahu min dhalik, na yuko mbali Ja'far Sadiq na hayo. Anayanukuu tu kwa kuwa anawazungumzia Mashia, lakini yuko mbali Ja'far Sadiq na haya. Sheikh amekataa kwamba si kweli kwamba haya ameyasema Ja'far Sadiq, amesingiziwa tu na amesingiziwa mara tele, lakini dhambi si lake. Wanasema wadhambu dhambu alkadhib, dhambi ni dhambi la muongo, lal makdhuba alayhi, si yule aliyesingiziwa uongo. Wadhambu dhambu alkadhib lal makdhuba alayhi. Annahu qala, kwamba eti amesema Ja'far Sadiq, لما مات النبي صلى الله عليه وسلم ارتد الصحابة كلهم, alipofariki Mtume sallallahu alayhi wasallam waliritadi masahaba wote, illa arba'atan, isipokuwa wanne. Al-Miqdad, wa kwanza ni Miqdad ibn al-Aswad al-Hadrami radiyallahu anhu, wa Hudhaifa, na Hudhaifa ibn al-Yaman, wa Salman, na Salman al-Farisi, wa Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhum. Hawa ndio waliobakia katika Uislamu. Hakuna Anas, hakuna Abu Huraira, hakuna Abdullah bin Umar, hakuna Abdullah bin Mas'ud, hakuna Abdullah bin Zubair, hakuna Abdullah bin Abbas, hakuna Al-Abbas bin Abd al-Muttalib. Wote hawa wote murtadun kwa Mashia. Hakuna mke hata mmoja wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye Mtume kafa kawacha wake wangapi nyuma yake? 9. Wote, hakuna hata mmoja. Faqila lahu, ikasemwa kuulizwa Jaafar Sadiq, kaifa halu Ammar ibn Yasir, ikoje hali ya Ammar mtoto wa Yasir? Hebu tuambie Jaafar Sadiq, vipi Ammar? Qal, akasema Jaafar Sadiq, hasa haisatan thumma raja. Hasa haisatan thumma raja, aliweweseka kidogo, mweweseko fulani kidogo, akitaka kwenda na maji, thumma raja, kisha akarudi katika kundi. Ndio maana hasa haisatan, alipatwa na mweweseko kipindi watu wanaritaji, kama naye ilikuwa anataka kuelekea huko, akapatwa na lepelepe hilo, alafu akarudi katika usawa, bahati yake.